Mtu mmoja ambaye jina lake halijafahamika amepigwa hadi kufariki dunia na wananchi wenye hasira kali katika kata ya Mjini Kati kwenye eneo la Shirihindu baada ya kudai kwamba aliiba simu ya mkopo ya mwanafunzi aliyekuwa akipita katika eneo hilo. AyoTV pamoja na millardayo.com imezungumza na mwanafunzi huyo ambaye anasoma katika chuo cha uhasibu kilichopo mkoani Arusha na kueleza jinsi ambavyo alivyoweza kuvamiwa na mtu huyo aliyekuwa na silaha na kumchukulia simu yake, ambapo baada ya kupiga kelele watu mbalimbali waliweza kujitokeza katika eneo hilo na kumtaka kurudisha simu hiyo. Ndipo watu wengine waliokuwa na hasira kali walianza kumshambulia hadi kijana huyo kupoteza maisha.
Asante. Kwa majina naitwa Rehema Hassani Ramadhani, ni binti mwenye miaka 20. Siku ya tukio ilikuwa tarehe 13, ilikuwa ni tarehe 11. Ndo mida ya saa moja moja hivi ndo kipindi kilikuwa kinaisha, kilikuwa kinaisha na dakika 40. Baada ya kutoka, mimi niliwahi kutoka, sikusubiria na dakika 40. Baada ya kutoka tukapanda aisi. Baada ya kupanda aisi, huwa sio kawaida inapitia maeneo ya fire, ila aisi yetu ikasema tunaomba samanini, huku kuna jam, tupitie fire, huwaga inapitia sehemu ya nazi. Baada ya hapo waliokuwa wanashukia nazi wakasema tunaomba mtuache hapa hapa, msitupeleke fire, labda wanaoenda Kilombero. Tukasema sawa. Tukabaki kwenye aisi watu watano, ambao tulikuwa watatu wa chuo na wengine wawili raia wa kawaida. Kwenye kushuka pale wakasema tunaomba tuwaache hapa maeneo ya pale fire pale kwenye daraja. Nilivyoshuka wa mwisho, wengine wanatembea, mimi nilikuwa nimeshika simu nikaweka kwenye koti. Kitendo cha kumaliza kuweka kwenye koti nikashtukizia nimepigwa na kitu kizito kichwani na nikaanguka. Baada ya kuanguka ndo akaanza kunivuta, kuvuta begi langu mimi hapa. Baada ya kuvuta begi akaendelea kunipiga na kitu kizito, alikuwa ameshikilia panga. Anataka kunipiga na panga, ndo ile kufanya hivi akanikata sehemu ya kidole kidogo tu, ndo akaendelea kunishambulia.
Okay, alikuwa mwenyewe.
Kwa yeye alivyokuwa anajua sana anapigwa, alisema walikuwa watatu, ila aliyekuja kunivamia ni mimi, ni yeye mwenyewe mmoja, ili anivute wanipeleke kwa kule mtoni, afu ndo wapasishiane simu na begi.
Kwenye begi ulikuwa na nini?
Kulikuwa kuna madaftari ya chuo na ID yangu basi.
Okay.
Yeah, of course walivyonipiga, maana waliona nimezima hivi na Isa alikuwa ananifuatilia, nilivuka kwenye koti. Baada ya kunipiga nikaanguka chini, ndo akaisearch akaichukua, akawa anakimbia nao na begi akaburuta akaondoka nalo. Yeah.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Kabla ya hapo nilikuwa sina ile moyo tu wa kuanza kusema nipige kelele kwanza. Tulianza kuvurugana vurugana hivyo, kuvutana vutana, tukavutana mpaka huko sehemu kwenye mboga mboga. Baada ya kuona ameingia mtoni sasa ndo alivyoniachia, maana alikuwa ananipiga na mawe, ndo nikaanza kupiga kelele, naombeni mnisaidie.
Asante. Kwa majina naitwa Kayusi Stefano. Mimi ni mkazi wa hapa Arusha. Siku ya tukio mimi nilikuwa natokea maeneo ya Manjis kuelekea Fire. Sasa wakati nateremka na barabara ya Shirihindu nikasikia makelele ya binti anapiga kelele. Kwa hiyo katika mimi kusimama kwenda kuangalia ni nini, tukakuta ni binti ameshakabwa na hao vibaka wako wanakimbilia mtoni. Kwa hiyo kulikuwa kuna dereva bodaboda zaidi ya watatu pale, tukashirikiana nao wakateremka kule mtoni wakamtafuta kwenye maji. Sasa kwa bahati nzuri alikuwa amejificha kwenye miamba ya ndani ya mto kule. Mwisho wa siku kusaidiana na tochi wakampata. Sasa kwa kumpata, watu wengi walishauri asipigwe ili aonyeshe simu, na kweli alionyesha ushirikiano mwanzo mwisho, lakini hatukufanikiwa kuona hiyo simu kwa sababu alienda juu zaidi, hakujua ni wapi alipoweka na usiku ule. Kwa hiyo
Kayusi Stefano ambaye pia alishuhudia tukio hilo katika eneo hilo anaeleza jinsi ambavyo walivyoweza kupambana na kijana huyo hadi pale ambapo alirudisha simu na kupigwa na wananchi hao.
inaita tu pasipo mafanikio, lakini vijana wakawa wanaendelea kutafuta pamoja na huyo mwizi mwenyewe. Mwisho wa siku ikaja ikaonekana mwanga wakati inaita, nadhani ilivunjika vioo na kila kitu, kwa hiyo haikuwa inaweza kutouch tena. Sasa baadaye mimi jukumu nililochukua ikapatikana simu, tukamkabidhi huyo binti, akaangalia akasema ni simu yake, kwa sababu tayari alikuwa anavuja damu kichwani. Kwa hiyo jukumu tulilochukua ni la kwenda kumwaisha kwanza hospitalini. Kwa hiyo ndio jukumu ambalo tulichukua pale, tukamkimbiza polisi Central.
Wakakata POP3, tukaenda Kaloleni hospitalini wakampokea, tukafungua daftari pale, akaingizwa kule theater. Basi ndo madaktari wakamkagua, wakakuta ameumia sehemu za kichwani, ambapo dada mwenyewe anadai kwamba alipigwa na jiwe pamoja na mkono, alikatwa na panga pamoja na miguuni kwa ajili ya kuburuzwa. Kwa hiyo matibabu yaliendelea pale, tukatafuta namna yoyote ya kuwasiliana na wazazi wake. Kweli walionyesha ushirikiano, walikuja hospitalini na wakaendelea na matibabu, na baadaye tukaja tukapata taarifa yule mtu alipigwa na hali yake ilikuwa ni mbaya mpaka alipopelekwa hospitalini. Kwa hiyo ni ndo tukio jinsi lilivyo. Huyo mtu alifariki kwa kupigwa kwa sababu tayari muda ule kulikuwa kuna watu zaidi ya 100. Kwa sababu kila anayepita alikuwa anasimama kuangalia tukio ni nini. Sasa kutokana na matukio yanayotokea pale, nadhani watu walikuwa wanasema apigwe, auliwe, apigwe, auliwe. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwamba labda jeshi la polisi litatokea labda kwa ajili ya kumkamata, lakini nadhani wale watu walichukua sheria mkononi, nadhani ndio walimpiga. Ndio.
Ni kwenye kata gani pale inapoonekana?
Sijajua ni kata gani, lakini mimi najua pale ile mitaani ya Shirihindu, msikiti wa Baniani. Ya ile barabara ya kupanda kutokea Manjis, au wanaita saa nyingine wanasema pale kwenye mabustani ya mboga mboga.
Kwa majina anaitwa Saidi M. Gogola, ni mkazi wa jiji la Arusha, na hapa tulipo ni maeneo ya hospitali ya Shirihindu au kituo cha afya cha Shirihindu. Kipo jirani kabisa na msikiti wa Baniani, lakini pembezoni huku ndo kuna mto ambao tunauita Mto Temi. Nusu saa moja kiukweli, kuna ukabaji, unyang'anyaji wa vitu. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Arusha na jiji la Arusha na maeneo haya yapo karibu kabisa na ofisi za kiserikali za Wizara ya Fedha. Tunaomba sana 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 serikali na jeshi la polisi liangalie kwa kina kuhusiana na maeneo haya kwa ajili ya kuwa na ulinzi kwa ajili ya wananchi wenzetu. Ili halileti picha nzuri kwa sababu mwanafunzi aliyeibiwa simu na yule muibaji kuuawa, wale wanafunzi wanaona vitendo vya kikatili vinavyofanyika kulingana na uhalifu unaofanywa na watu wengine, na ndio maana narudia pale pale, basi at least jeshi letu la polisi mkoa wa Arusha kupitia wilaya ya Arusha mjini hii kuwe na ulinzi, hata hao walinzi wanaokaa karibu hapo na hizo ofisi za kiserikali watanue wigo basi at least na maeneo haya yawe na ulinzi, kwa sababu maeneo ya polisi mkoa na wilaya kuna mto huu na msitu ni huu, lakini hakuna uhalifu kule. Lakini hapa pamesahaulika. Kwa hiyo tunaomba sana serikali yetu tulivu iangalie kwa kina kuhusiana na ulinzi maeneo haya ili uhalifu usiendelee kujitokeza tena.